Kwa mme wangu pia kwamba ameacha kukupiga, lakini taarifa tunazoletwa na majirani kwamba wewe unapigwa kila siku, unaona. Lakini ninachoshangaa kwa nini hapa tunakuuliza unasema huna tatizo na upigwa? Kwa nini unakuwa msiri wewe?
Kweli.
Oh.
Karibu mume wangu. Karibu mume wangu.
Kaka huyo.
Jamani, shemu mambo.
Mambo mengi ule, yani yeye siku akitaka kuwasiliana naye kakudipu yani. Simu kita kidogo yani hapo ndo kakusalimia. Yaani blaza nyinyi. Pokea hiyo simu vipi? Pokea hiyo simu kwanza. Nipe simu. Nipe simu. Wewe hutaki kupokea, nipe mimi hiyo simu. Tulia. Namba mwisho 57 unayo. Na kwa nini umekataa kupokea?
Nayo miguu ila we nitembeze, tukiwa barabarani tucheze cheze, sigomani na mtu sibicha mtu, penzi lako langu peke na vitetea kuku vifaranga vyangu, mwewe asile wa majibizano zano mie yashanishinda, nishavuka huko kuuguza nyonda, majibizano zano mie yashanishinda, nishavuka huko kuuguza nyonda.
Choka, yani kila siku tumbo mpaka linanikata. Hana usiku, hana mchana, kila siku anapigwa. Na kila nikimuuliza tatizo ni nini ulichomkosea mmeo, anasema hajui. Hivi mtu utakuwa unapigwa kila siku tu, kila siku. Sasa nisaidie, maana we ni rafiki yako, mnaambizana mengi. Umuulize Dolini aniambie tatizo leye na mmewe ni lipi, naogopa.
Kila ninapoongea na huyu bibi hajui anachopigiwa. Mpaka nimefikia hatua kumwambia aondoke kwao, huyu hajaua.
Hilo kosa. Yaani kwa kumwambia aondoke kwao ni kosa. Hii ni ndoa, yuko kwenye ndoa. Hata wewe utakapojaliwa kupata ndoa yako, umeolewa, atakayekuja kukushauri eti kwa sababu unapata mateso uondoke kwenu, huyo hakupendi, hakutakii heri katika ndoa yako. Cha kufanya hapa, tumuulize ubibie, tatizo liko wapi? Inawezekana analijua. Dolini, tatizo ni nini?
Silijui mama.
Ndoa ina kazi yake, na mwanamume kama sawa sawa na mtoto mdogo. Mwanamume ukimbembeleza na ukimfuata anavyotaka utapata kipigo. Wewe kaa naye chini, muulize, mume wangu nimekosea wapi? Umwambie tu naomba unieleze makosa yangu na uniambie nini usichokitaka au unachopole au unachokitaka. Yule binadamu mbona Shaka mimi namwamini Shaka, yani ana adabu na shangaa toka kuoa ndio kabadilika. Acha kueleza matatizo.
Sasa asante za saizi.
Karibu baba. Salama tu, hali gani?
Mama tushikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante.
Karibu mume wangu.
Karibu, karibu baba.
Asante.
Karibu tuko. Nyanyuka. Nyanyuka nenda. Nyanyuka nenda kwa mmeo. Haya, nyanyuka, nyanyuka nenda. Nenda mmeo karudi, nenda.
Ndo kaafanye tena alokufundisha mama hapa, ndo kaafanye huko ili asikupige.
Kawe mtaratibu, mfuate anapotaka. Nenda, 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 changamka. Hivi katufuma.
Mama kutusikia yule hajatusikia.
Hajatusikia.
Ila haya ulomfundisha hapa kama atatekeleza, kama huyu shemeji yangu mimi au kakangu, maana upande mwingine kakaangu ujue.
Ndiyo naelewa.
Kitani kitani.
Hilo ila sasa hilo neno kitaani, kitaani
Akibadilika. Kitani tani huyu kakaangu.
mitaani maana yake.
Ehe.
Hilo neno sasa kitaani.
Kama akibadilika huyu.
Ndio.
Kwa haya.
Kwani unakuwa mbishi? Kwani nikwambia kitu sikii?
Nisamehe mume wangu.
Kwani nikwambia kitu sikii?
Nisamehe.
Mama, hilo lako mimi tena hapa sina makazi. Yale ulomfundisha hayo ndo haya yameshazalika haya.
Nikusamehe mara ngapi? Na kwa nini nisamehe kila siku nimekupa neno la kurudia?
Haya.
Hivi mbona kama unakuwa mbishi? Sogea, sogea. Tulia, tulia. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Unataka nikwambie nini unielewe?
Nisamehe.
Kwani unakuwa mbishi?
Nisamehe.
Shaka.
Kwani unakuwa mbishi?
Nisamehe.
Shaka. Shaka.
Sina makeke saunione, uwe dawa mauniponye, kila muda ndo kuone mwenzako na ugonjwa mapenzi, ugonjwa mapenzi, mwenzako mie ugonjwa mapenzi, ugonjwa mapenzi, na bila wewe mimi siwezi, mimi siwezi, wewe ujue naogopa sana.
Shaka.
Maji unatumwa yani dakika 2 tu, lakini unatumia masaa karibu hata 5.
Komele, sonkomele, komele, sonkomele, moyoni, moyoni.
Hivi una nini mwanamke wewe? Eh? Eh?
Nkomele, sonkomele, komele, sonkomele.
Una nini wewe? Kwa nini ulizika kupiga? Unanikera. Kwanza stori zako nimezipata. Kakako ananitafutia nini mimi? Kakako ananitafutia nini mimi? Eh?
Akitafuta.
Ananitafutia nini kakako? Sasa mwenyewe umenisikiliza. Ina maana umwambia kakako kwamba mimi nakupiga kila siku, sio?
Hapana mume wangu.
Sogea hapa, sogea. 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 Alikwambia umwambie kakako kama nakupiga nani?
Sijamwambia mume wangu.
Hujamwambia, kumbe kamwambia nani? Kamwambia nani? Eh?
Mimi sijui.
Wewe hujui. Kwa nini usijue sasa? Kwa nini usijue nakuuliza? Hivi unitafutia nini mimi mwanamke wewe?
Nisamehe mume wangu. Karibu karibu.
Karibuni.
Kwa hiyo shemeji ushazoea tabia kumpiga piga damu kila siku, si ndio?
Ah, shemeji mbona hem kwanza karibu kwanza kwenye mkeka kwanza.
Karibu nini namkuta anavuja damu hapa niambia karibu kwenye mkeka? Hivi angekuwepo huyu ndo dada yako ungefanya nini shemeji? Nakuuliza shemeji nijibu, angekuwepo huyu ndo dada yako wewe ungefanya nini?
Kwanza umenikosea sana yani.
Nimekukosea nini?
Umenikosea sana mwamu. Afu kumbuka hapa upo kwangu. Huwezi ukanitolea sauti kama hiyo.
Nakukosea?
Vipi na mtu ambaye ni mbaya wangu?
Mbaya yako?
Unasikia? Na kumind kishenzi yani. Yaani unanijia nyumbani kwangu na mbaya wangu mwamu. Afu unaniuliza dada yako nampiga kisa nini? Kweli hapo unaona upo sahihi? Eh? Bado tena unaendeleza makosa.
Nipande kichwani. Mbaya yako vipi huyu? Usijitoe fahamu mela, usawa
Wewe hujui ulichofanya na mke wangu? Hujui ulichofanya na mke wangu? Wewe hujui ulichofanya naye huyu?
yani
Eh?
Mimi sijui mume wangu.
Hujui ulichofanya naye huyu?
wewe
Hujui sababu nakupigia nini?
Mimi sijui mume wangu.
Wewe si unajua wewe? Wewe si unajua?
Yeah. Kuna siku nilikuwa natoka sokoni. Sijui unanielewa mwamu? Nimebeba mzigo wangu mdogo mdogo. Nikiwa na furaha zangu. Mzigo nampelekea mke wangu.
Ugonjwa mapenzi, ugonjwa mapenzi, na bila wewe mimi siwezi, mimi siwezi, wewe ujue naogopa sana.
Sonkomele, komele, sonkomele, moyoni, moyoni. Nkomele, sonkomele, komele, sonkomele, komele, sonkomele, moyoni. Mimi nataka kunong'oneze, kunong'oneze, kunong'oneze. Nachotaka kunong'oneze.
Nikiwa nawe napona, I love you for you. Ukiwa mbali nakonda, nishachola tatu. Ukiwa mbali nakonda mie, sipokona mapenzi niongeze.
Mungu si Asumani, hawakuniona. Nilikaa pembeni nikachungulia mchezo unatokea pale. Wameshikana, wamekumbatiana. Eh? Mwisho wa picha huyu anatoa hela anampa dadako ambaye ni mke wangu mimi. Eh? Mwamu.
Kweli kweli kaka, ila anachofikiria sicho.
Unaona?
Ile
Na wewe maskini.
kweli. Hii. Kumbe naye kumbe yani uko huku unatoka wapi?
Mimi huku nimetokea kwa shogangu Samira, naelekea huku kwangu.
Ah, maeneo gani? Wa kwanza wa pili hapo. Sikai mbali na mtaa
Mimi nakaa pale kwa mzee Jongo, ndo nimepanga.
Kwa mzee Jongo mimi sinakaa pale, yani ukipita kwa mzee Jongo nyumba ya kwanza ya pili katikati pale mimi ndo napokaa rafiki yangu dada tuonani. Mimi nakaa huko, yani pale kwa mzee Jongo napita nyumba ya kwanza ya pili kati pale mtaa kati ule.
Ah, afu vipi kakangu Zombi make nampigia hapatikani.
Eh. Oh, Zombi bwana juzi naye nilitoka nyumbani.
Mama naye.
Mama jambo, Zombi ya jambo hivi. Tatizo ndo hivyo, mimi nilikuwa sijui kama naona kama mtaa huko.
Kwa hiyo kaka
Sio ungeniambia msalimie dada yako hivi na hivi mambo.
mimi nakaa huku.
Sema kiukweli dada umependeza, yani umenawili.
Yaani wewe hujaacha tu mambo yako. Kwa hiyo kaka mkoja niwahi make mume wangu anaweza karudi. Make ni mwaga naenda kwa shoga yangu Samira. Kwa ngoja ni muwai kwanza, nimetoka muda tu.
Ndio. Okay. Basi sister bwana. Hii hapa hii. Itakusaidia siku mbili tatu, si unajua?
Yangu au michenji.
Pesa kaka yako. Au shoka la Kimasai.
Shuka ili itakuwa shuka la Kimasai au wekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi Simba. Sister, licha ya yote fanya uje nyumbani.
Poa basi, ngoja ni mwai mume wangu atakuwa naona atakuwa amerudi.
Baridi, mpe salamu. Mwambie namsalimia bwana.
Aya, sio kweli 10,000 narudi nyumbani mume wangu anafikia kunipiga. Ila tatizo aniambii, mimi ndo nakuja kujua leo. Sea mume wangu.
Huyu ndugu yangu mwamu.
Kwa mwamu unamaanisha huyu wewe unamjua?
Sana, amini mwamu. Tena mtu wangu wa karibu kishenzi yani.
Kuchukia hata kata kusikia.
Kosa lako wewe shemeji ni kitendo cha kumkuta huyu maeneo ambayo umemuona na ukafika nyumbani ukaanza kuchukua jukumu la kumpiga kwa hasira bila kumuuliza tatizo nini. Na kosa lako wewe tu mwanangu ni kukutana na dada yako mazingira sio mazuri, katika mazingira ya kuona mtu, kumkabidhi hela eneo la gesti kana kwamba mwenye mtu kaja kaona, alafu yeye akujue ni nani huyu, kama dada yako au sio dada yako. Tunaelewa vizuri? Na vile vile mimi nina makosa kukutafuta shemeji yangu kiugomvi bila kujua ugomvi wa wewe na huyu kisa ni nini. Na kuja kutafuta mara kuangalia kashfa kuna nini. Vile vile mimi hapa nimekosea. Ninachoombeni ndugu zangu, ile swala limeisha, kila mtu ajifunze. Shemeji, usitumie hasira pasipo kujiuliza yule ni nani yake. Ndugu yangu, usitoe pesa kwa dada yako, angalia mazingira, mfuate nyumbani dada, hela hii mtembelee. Sio gesti au sio vichochoroni. Hata ningekuwa mimi ningekuchukia. Dada yangu, angalia mazingira ya kupokelea hela. Huu ni mume wako wa ndoa, hii ni ndoa, sio mapenzi ya kawaida. Na ndio maana mpaka leo unapigwa unaumia, urudi nyumbani kwa sababu unaiheshimu ndoa yako na naamini unampenda shemeji yangu. Ndio maana ukutaka kurudi nyumbani, hata simu ulishindwa kunipigia. Shemeji, nakuamini. Dada yangu nakuachia.
Nimekusamehe mume wangu.
Nakupenda.
Na mimi pia.
Na yote alikuwa anafanya kwa sababu nakupenda mke wangu. Sawa. Naomba nisamehe.
Nimekusamehe.
Ni kutokujua.
Na nakupenda.
Na kweli sister yangu anaumia kila siku, hata kurudi nyumbani hataki.
Hamna mwanangu.
Mapenzi ya bwana haya. Yaani mawazo potofu tu shem. Kulikuwa kuna uwezekano wa kuja.
Kamuni.